Jijini Arusha. Serikali imesema uchumi wa taifa umekua kwa asilimia 7 kwa kipindi kilichopita, ila kutokana na sera ya kuwekeza kwenye vitu visivyohusisha wananchi moja kwa moja kumepelekea ukuaji huo kutoonekana wazi. Kutokana na mchango wa pato la taifa kwa Watanzania ambao ni asilimia 70 waliopo vijijini na mashambani, imebainika kuwa na mchango mdogo. Tupate taarifa zaidi.
Mkuu wa kitengo cha Teknohama sekta ya hifadhi ya jamii Karina Wangwe amesema wao katika uchunguzi wao wa kufahamu pato la taifa linashuka au linapanda hutumia takwimu za kitaifa.
Ukiwa unapanga penshoni yake lazima ujue kwamba huyu mtu tunategemea kwamba atakuwepo kwa muda gani, and therefore tumpangie kiasi gani cha pesa atakipata kwa muda gani. Ikiwa unatoa huduma za kiafya, ujue kwamba maeneo gani yana matatizo gani, watoto wanaugua sana sehemu gani. Ukitaka mtu achangie kiafya, yani ile contribution ya afya, ujue kwamba unatatua matatizo gani. Kwa hiyo hizi takwimu zinatusaidia sana sisi ambao tunasimamia sekta ya hifadhi ya jamii, ambayo tuna masuala ya pension, tuna masuala ya afya, tuna masuala hata ya elimu kwa watoto ambao wamefiwa na wazazi. Basi hizi data zinatusaidia sana.
Siku ya takwimu Afrika inaadhimishwa Novemba 18 kila mwaka, lakini kutokana na mwingiliano wa mambo ya uchaguzi imeadhimishwa Novemba 23 mwaka huu, na kauli mbiu yake ni takwimu bora kwa maisha bora.